Na ufungue. Kufungua organization, you need to have money, what they call money. You need to have what they call money. You cannot just wake up in the morning na unataka kufungua CBO. Wangapi wana agree na mimi? Yes. Aya, mimi nataka niambie Kawira, give me one child, I'm going to support that child. Na Kawira akinipea mtoto, nataka faili ya huyo mtoto. Uko na wigs? Niko na wig 28 inch glueless. You don't need to kuweka glue, is already glueless. Unaweka tu na inakushika. Nauza at 16,500, is available. Skiza, if I nikienda kwa Kawira right now, namwambia Kawira, I need to sponsor one child. Yeah, ni kali, ni kali. Nitaambia Kawira, you need to give me wig. Yeah, niko na wig glueless. Ni glueless but frontal, very nice. If you put, iko tu sawa. Nikienda niambie Kawira, Kawira, right now nataka kuchukua mtoto mmoja ni msponsor. Imagine, I will need document for that kid. Kawira nafaa niambie huyu mama yake ako hivi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Most people in Kenya, they always steal from people, putting themselves that wana run organization kusaidia watu. Sijasema Kawira ni mwizi, but tunajua watu ambaye walikuwa wanatumia watu. Sasa cheni niwaambie, if you want to run a CBO or you want to run an organization or NGO, first of all you need to have funders, not funders, those people that will fund you. That's rule number one. Sasa guys, niko hapa na swali. Jana ilikuwa topic niongelee story ya Kawira. I don't know what came over me, nikaanza kuongelea vitu hata zenye hazinihusu. So guys, sikizeni hapa. Kitu ya kwanza, Kawira, if that organization is not registered or you have not registered, Kawira, watakufungulia kesi ambaye inaitwa human traffic. Hiyo ni rule number one. Kawira, you have to know that. Kawira, kama hujaregister hiyo organization and nobody is gonna tell you about this, utakuwa under arrest. Na kama ulikuwa umeiregister hata certificate ime expire, you have to renew it. Kawira, you need to do that. Cause Kawira, let me tell you one thing, Kawira, penye naona ukielekea hapa TikTok, watu wenyewe Kawira ndio wataenda wakufunge. Wataenda wakufunge. Cause you need permission kukuwa na hao watoto. Sawa? Na kitu kingine nataka ni wa remind, hakuna vile Kawira atafungua hii organization na watu wakubwa wakubwa wakuje wahudhurie organization ya Kawira kama haijaregistriwa. Mimi kenye nasema, maybe Kawira ameogopa kuonesha hiyo certificate ya organization ama hiyo registration certificate ya organization kwa sababu kuna mtu maybe hataki kujulikana ni nani. Sawa? Sasa Wakenya, mimi nilikuwa nimekuja na suggestion. Since Kawira is the only girl ako through na ameamua kusaidia Wakenya, eh? Children's Home ni ya Kanyari. That's why nakwambia, let me show you one thing. Just hold on a second. Munitapie kidogo. I don't want to step down. Guys, stop for me a little bit. I'm coming. Eh? I'm coming. I'm coming. Hey Karina, this is very important. Okay. When you have organization, you need to have this, what they call certificate, okay? You need to have file for the kids.
You need to have social workers. You need to have board members. My goodness, let me speak English a little bit because these people wanafikirianga mimi ni primitive. Let me take, wacha nichukue muda kidogo niongee. Karina, how are you? Guys, tap tap. You need to have this certificate to prove that wewe ndio unachunga hao watoto. That's the first thing. You need to register under the government of Kenya. You need to have Kawira, let me tell you, if you know that you don't have those things, Kawira, watu watachezea chini ya maji, but watu wakikuja, things gonna get serious on you, Kawira. I'm just trying to be honest to you because me, thank you, Karina. Me, I have organization. I'm taking care of 36 kids. And that's the reason why you always see me supporting those people who they are supporting people. I have my organization. And when I started about my organization, I started long time ago. I have my mission and vision. You understand, Kawira? Wale wenye mnasemanga Gigi ni mujinga. Okay? Organization yangu inaitwa Hope. Sitawamalizia jina cause I don't need funds. Sitaki watu wanicontributie, sitaki watu wanipee pesa. My kids, they are okay. And you cannot open organization when you don't have money. You cannot open organization to start taking care of kids when you don't have money. Because me, the person behind my organization is father of my kids. And then, guys, this thing is serious. Me, when the time nilianza organization yangu, I started long time ago, 2019. I started feeding kids on street. I have the picture, day 1, day 2, day 3, day 4, and that. And one day, I went to the street feeding kids without permission. That was a very big case for me. Until wakaniambia kama unataka kusaidia watoto, unafaa uende ureport, uregister and blah blah. You understand, guys? I'm telling you about organization. This is my whatever you can see. This is my vision, my mission and everything here. And niko na watoto wangu wote wako kwa organization yangu. Nitoke na mastima. Pigia, pigia, pigia boda akuwekee uniwekee. Uko sawa? Mimi nilifollow up my dream to start feeding street kids. That's why I choose to feed street kids, because I wanted to push my dream. My dream is to help people. Venye nilianza kufeed hawa watoto sikukuwa na pesa. Nilikuwa napika mchele, nachukua hii juisi ya karatasi. Juisi ya karatasi. Mnajua hiyo juisi ya karatasi? Lolo inaitwanga aje? Lolo inaitwanga aje? Jora Jos. Scholar juice. Eh? Inaitwa nachukua hiyo, naenda naweka kwa maji. Me and my two friends, by the way, me na rafiki yangu mwenye tulianza hiyo, ako na hiyo experience, you understand, eh? We separate long time. We had some issues. Tunaenda tuna feed watoto, we feed kids. But guess what? Tulianguka kwa trouble. They are like, you cannot feed street kids or you cannot feed people on street when you have not registered anything. Utapea mtu chakula akufe, hiyo ni kesi. Tukashikwa, mmetoa permission kupea watu chakula ni sawa. But why are you giving them? Cause tulikuwa tunapika chakula, tunawasanya wote, tunaweka pale kwa kiwanja, tunapea chakula tunakula. Walituambia nyinyi ndio mnameka watoto wakitoroka nyumbani wakijua watakuja saa fulani watapewa chakula. That was a case. Then kwa akili yangu I'm like, I'm giving them food but wanalala nje. Hiyo inawasaidia na nini? Nothing. Nikaanza process Ya kuregister organization. I started picking only 3 kids. I follow up the family, what happened to the family. Kufind out nimechukua watoto watatu wa the same home. Nikaenda mpaka kwao, nikafuatilia. Mama yao alipata accident, dada yake ndiye anachunga watoto. So I started from there. I talked with the mother, nikamwambia, what if hao watoto wakikaa hapa? I pay for you the rent, nikopenie business. You understand? Na niwalipie school fees. The woman was like, it's okay, no problem. So I used to go and check them like that, like that. Dealing with the street kid is not easy. Wanakunywa mafuta, wanakunywa sijui nini. That's how I started. Then I came up with the idea, let me rent the house so that I can pick other kids wakae ndani. You need to get a social worker. You need to get somebody mwenye atawachungia, atachunga pale. Mtu mwanaume mwenye atawafunza. Kumbuka, I'm dealing with men. Can you stop for me? I'm going to show you the picture how I started my organization long time ago. The reason why I came up today to tell you, most of you mnajuanga niko na organization na niliwaambia you cannot, huwezi own any organization without registering. And this you have to renew. Every year you have to renew this certificate. You have to renew it. You have to, either you like it or not, you have to renew. Sasa nina swali, kama organization ni ya Kawira na hajairegister Kawira, if anything ika happen, if anything ika happen kwa mtoto mmoja hapo Kawira, nobody's gonna rescue. And guys, do you think Kawira organization ni yake? Si ya Kawira. Organization ni ya somebody. There's somebody behind Kawira. That's what I believe. Guys, can you tap and share the live? That's why I believe there is somebody behind Kawira. Kuna mtu hako behind Kawira. Na huyo mtu maybe ni mtu mkubwa, cause hakuna vile Kawira atachukua nyumba, achukue watoto kwa street, akae nao. Do you know how to feed kids? Feeding street kids is not easy. You need to take them to rehab. You need it, my love is causing. You know, some of us tumenyamaza hapa. People, they think that sisi ni wajinga. We are not. Mimi nimewaambia this is my certificate. I have everything. Niko na file ya every kids. Mtoto wote ako kwa organization yangu, niko na file yake. Najua mzazi wake, najua nini, najua nini, najua kila kitu. My kids wako na sponsors wao. And listen, wacha niwaambie kidogo. Watu wanataka kurun organization and they don't know what is organization. They don't know what is CBO. They don't know what is having NGO. You having NGO and you come here, you ask people to fund you, to feed them. You'll not feed those kids the rest of your life if you don't have money. Nawaambia kufungua organization si kitu yenye utaamka tu asubuhi na ufungue. Kufungua organization, you need to have money, what they call money. You need to have what they call money. You cannot just wake up in the morning na unataka kufungua CBO. Wangapi wana agree na mimi? Yes. Aya, mimi nataka niambie Kawira, give me one child, I'm going to support that child. Na Kawira akinipea mtoto, nataka faili ya huyo mtoto. Uko na wigs? Niko na wig 28 inch glueless. You don't need to kuweka glue, is already glueless. Unaweka tu na inakushika. Nauza at 16,500 is available. Skiza, if I nikienda kwa Kawira right now namwambia Kawira, I need to sponsor one child. Yeah, ni kali, ni kali. Nitaambia Kawira, you need to give me wig. Yeah, niko na wig, glueless. Ni glueless but frontal, very nice. If you put, iko tu sawa. Nikienda niambie Kawira, Kawira, right now nataka kuchukua mtoto mmoja ni msponsor. Imagine I will need document for that kid. Kawira nafaa niambie huyu mama yake ako hivi, ametoka hivi, health yake iko aje. I'm 100% Kawira bado hujafanya hivyo. I've never seen even Kawira. Kawira hana hata social workers. Kawira, are you a coordinator? Ama wewe ndio social worker? Ama wewe ndio una I don't know. I don't know. Kawira, at what time do you talk with your board members? Girl, at what time are you talking with the board members? So, sijui nitawaambia aje. Running organization is not easy. Especially when you don't have members. Especially if you don't have people who they are funding you. Because Kawira right now ako depressed. That girl, she's very young. Ako depressed. Kawira was doing very well. Anapata endorsement. Kawira was doing very well. Kidogo tu nitawataje huyu malaya kidogo. Mbona wacha niache. Kawira alikuwa anafanya vizuri sana. But now Kawira ana ile freedom. You can see me 24/7 niko TikTok because I have people that they are working for me. I have people that they are working on my organization. I don't need to post my people. First of all, I have website. Okay? I have website. You know, do you know how much ina cost to open website? Mimi watu wakitaka kudonate kwa foundation yangu, wanaenda pale wanaona kila kitu. Pesa inaingia kwa bank ya organization. Mnafikiria mimi nakwanga mjinga? And I won't do that. Like, you cannot do things. Thank you so much. You cannot do things because you want to do. Any single coin inatoka nje, cause mimi mwenye anapika najua ni, mimi organization najua watoto wangu wanakulanga aje, nanunua aje. They are supposed to eat like this. And yeah, sorry about my pronunciation. Ya ulimi yangu ni mzito. Hata unasikia vile nasema, nyi kuna venye nyinyi mnasema axe. It's different the way I'm sounding. You need to understand me. Thank you. Thank you, Amina, for correcting me. But ulimi yangu tu ndio inasemanga hivyo. You understand? Na ukienda kwa website yangu, you'll see all my story. You'll see how I started, how was my journey. I'm super proud to push my dream to come through. And the father of my baby is my, yeye ndiye ana fund each and everything. I said the next thing I'm going to give these kids skills. I give them skills. We have computers. We have some people who they say, we're going to donate there, we tuko na makompyuta zinakuja. Apart from that, we have biking. When you want to open something, make sure that you have money. Mimi ningekuwa niko na hao watoto, singekuwa na pesa ya kuwalisha ama chakula ya kuwalisha, ningekuwa nakuja hapa kila siku. Guys, mnisaidie, watoto wanasikia njaa. Guys, mnisaidie, watoto wanasikia njaa. No. Some of my kids wako na watu wao wamewasomesha. Mwingine ako form what? Let me call here right now. You guys, where is Olivia? Do you know what is a organization here, niggas? Mnajua Quran nini? This my girl.
Now ako senior what? Ako form 4. Form 4. This one here, Olivia. Now she's big girl. We picked her when she was very, very, very small. Now she's in senior 4. Form 4. Tunamsomesha. Akiingia university, we give them everything. Mnaweza ona Mary, you need to give them phone, you need to give them God. Run organization is not easy if you don't have money. Naangalianga watu na washangaa. Think Olivia ako shule. I think ako shule. Nyinyi mnajua kweli. You need to have kids. You need to take good care of them. You see, like here, these their kids that they came to. Hawa watoto tunawasaidia kwa organization, you see? They walikuja the time I was opening the shop, wakanunuliwa vitu na sponsor wao. You cannot just wake up in the morning and you start running organization just like that. Anyway, Kawira, good luck for you. And let me tell you, nobody mwenye ana pesa, haisenje, kama una pesa, hawezi run organization. Ukiona mtu ana run organization, that means pia anakulia hapo. Okay, wewe ku run organization na mafans wanakupea pesa, ama mtoto anakupea pesa, you cannot die na uko na pesa, you need to use it. But also kama uko na organization, you need to know how unatumia pesa. Sauti ilichukuliwa. Bawapandisha kwa guest. Ukiwa na organization, unafaa una make sure ujue watoto wanakula aje, wanalala aje, umetumia aje pesa juu utaitishwa accountability. Utaitishwa accountability. Na wewe kuitishwa accountability, sio tunaitishwa hiyo accountability kwa ubaya. Wanafaa wajue unatumia aje pesa. Ikifika paia unakuwa umetumia pesa ngapi? That's the reason why unasikianga wanaitisha accountability. But mimi mtu mwenye si hata mimi social workers, they cannot ask me for accountability. They won't do that. Do you have the time that you always talk with your board members? You know, sometimes watu wanafanya vitu and you cannot stop them to do what they want to do because that is their dream. That's their dream. And this short message mi napea Kawira. Kawira, you are very young. You can go far. Utaenda mbali Kawira. Focus. Pressure social media, thank you. Kawira, there is no way you can feed other people and you where you come from, you're not okay. Stop showing people hapa kwa TikTok that you are making them happy. Na wewe venye uko you are not happy. Kawira ulikuwa unapata. Kawira, you are smart girl. Kuna wanawake wengine, wacha niwaambie, na mimi nikiongea watu wanasemanga ni ati Gigi anaongea manini. Utapata mwanamke amemea manyoya mpaka kwa matako na hana akili. Kazi yake ni bora apate bora apate kenye anakula, alale. Yaani kazi yake tu anataka tu apate cha kukula, cha kulala. They don't think about saving. They don't think about what they call saving. Sasa ndio Ankush, thank you so much. Sasa Kawira ndiye wacha niseme Kawira amefanya vizuri kutake care ya watoto. Kama ule msichana ako na 6. Okay, wachani niwaulize swali so sensitive na mnipe jibu. Anything ikapenia huyo msichana Muganda. Anything ikapenia huyo msichana Muganda, nani anakuwa responsibility? Munijibu. Guys, let us tap tap. Munijibu, munipeni jibu. Nipeni jibu alafu niwaambie why nimewauliza. Let us reason together.
Kawira ndiye atakuwa responsibility. Kawira, do you have anything? Uko na documents za huyo msichana? Unajua familia yake? Umaiongea na mamake? Unaona venye watu wanajiletea shida. Ni kama unatembea kwa barabara unapata mtu amegongwa na gari, umbebe kwa mochari. Akikufia kwa mochari, wewe mwenye umempeleka ni wewe ndio utatoa wazazi wake, utatoa kila kitu. Sometimes kusaidia watu ni vizuri na sometimes si vizuri. Anything ikihappenia huyo msichana Mganda, Kawira atakuwa responsibility. Na hakuna venye atatoroka kwa hiyo responsibility. Malisafi is my best friend, but unajua Malisafi naye analetaka tu some hard feelings sijui na nini na nini. Malisafi alisema ati watoto watatu kwa hiyo organization ya Kawira ati ni relatives wa Kawira. Me, I don't believe that and I don't agree with that. I disagree. Why? Malisafi aliambia Kawira vizuri. Kawira, business, ukiwa na business through ni relatives. Are you kidding me? Guys, let us tap up to 14. And let us tap up to 14,000 to 15K. Tuendelee kutap tukishare the live. Guys, mko na opinions? So Kawira alienda akachukua familia yake, akaleta familia yake, ndio anawalea. Are you serious about this? Ni ndugu yake. Guys, acha niwaulize. Kanyari ako na pesa, si ni kweli? Hiyo siku yenye Kawira alikuwa anafanyiwa foundation, fundraising, walikuwa wanataka pesa ngapi? It's just walikuwa wanataka pesa ngapi? Pesa ngapi ndio ilikuwa inahitajika pale? Pesa ngapi ndio ilikuwa inahitajika? Eish, family things. Mboka mboka mpaka mwisho. Aki. Kawira alikuwa anahitaji pesa ngapi ya business? Amjui Kawira alikuwa anataka pesa ngapi ya business? Guys, ninawauliza, Kawira alikuwa anataka pesa ngapi ya business? Remind us, I don't know. Kwa sababu mimi niliona Malisafi 300,000. Okay, 300,000 inaenda kufungua biashara gani? Kawira, you need to pay saloonist wakuja wakushukie. You need to pay rent, Kawira. Business is not something yenye unaweza amka tu asubuhi Kawira na ukaanza kuifanya. Kawira, ulikuwa unauza manguo na uliona it's not easy. It's not easy. And this is the problem with the people hawataki kusweat. And that's the reason why mnajipataka mmeenda Gulf. Si shout mtu kama Kawira umepata good opportunity yenye unaweza toa pesa kwa Kanyari. Good opportunity, uambie Kanyari nafanya hii kazi. Juu Kanyari hataki Kawira aende Gulf. Uko Daddy, I want to go to Saudi. Alafu Kanyari akamwambia, ni nini nakusumbua? He? Niko na hiyo audio, niko na hiyo video tutaiplayisha. Badala Kawira ambie Kanyari, mimi nimekuwa Saudi, nimejua kenye nimepitia. Please nisaidie, nifungulie hata biashara. Kawira amejitoa, anataka kuwa mama wa Yesu. Kawira ni mama wa Yesu.
Sijui kama mnanipata. Kawira amejitolea, amejisacrifice. Kwa hiyo miaka yake kidogo yenye ako nayo, ameamua kuanza kuchukua responsibility ya watu kutumanipulate eti ana caring, anasaidia. Kawira, charity beginnings at home. Mtu anaanzia charity at home. As much Kawira utakuwa unapata pesa kutoka kwa hao watu, you are doing amazing job, but Kawira, you are wasting your time na utakuja kuregret when it's too late. Hivi ndio mna, wacha niwaambie watu wenye wanaenda Gulf, si kupenda kwao, wanatamani wakuwe na hiyo opportunity lakini wapati. But wewe uko na opportunity, you can use it. Kawira, ulikuja na nyota nzuri sana. Pretty Woman alikupea kila kitu. Viketi zako ndio ziko kwa nyumba ya organization. Mwenye foundation hawezi, mwenye organization hawezi nunua vitu za nyumba. There is a day nilisikia Kanyari akiambia Kawira, niliwapea nyumba nzuri. I gave you a beautiful house. Landlord alikuja akakosana na Kawira. Do you remember that case? Kanyari was not there to solve. It was Mwiti na TikTokers. Kanyari alisema, I gave you a beautiful house. Then kesi ya nyumba ikikuja, Mwiti ndiye anasimama, Kanyari asimami. So my question, mimi niko confused kama nyinyi. Nani ndio mwenye organization? Nani ndio mwenye organization? Tuachane na hiyo. Kawira alisema wakati alishikwa na Kolo, wakati alisamoniwa na kina Kolo, Kawira alisema Kanyari alilipa 300,000 Kenyan shillings. Nani anakumbuka? Kawira alisema daddy, na Kawira alitoa ushuhuda kwa kanisa akasema, nilikuwa nimeshikwa. Daddy, thank you so much. Daddy alitoa 300,000 Kenyan shillings kunitoa. Nani anakumbuka hiyo? Imagine unasimama kwa madhabahu unaambia watu uongo ati Kanyari alitoa 300,000 ndio utoke huko. Kawira, hiyo 300,000 mbona Kanyari asikupe utekea watoto? Kwani mbona na shout? Why am I shouting? Nauliza tu swali, nawauliza tu swali, si kwa ubaya, ni kwa uzuri. Yaani Kawira akasimama kwa madhabahu kwa kanisa mbele ya watu akasema eti daddy alitoa 300,000 nikatoka. Mali Safi akasema Kawira, unaambia watu ati Kanyari alitoa 300,000 na wakati ulitoka for free. Si mnajua hapa TikTok watu wenye wana siri. Ufanye kitu na Mali Safi alafu kuja uongee uongo. Mali Safi alisema Kawira, unajua vizuri Kanyari hakutoa pesa. Na mkasimama hivi mkatoa ushuhuda. That's Kawira. Alafu mkuje mniambie organization ni ya nani? Nani ndiye ana own this organization? Organization ni ya nani? Nani ndio mwenye organization? Who is the owner? Cause Kanyari ako na pesa za kutoa kupea mapolisi, lakini hana pesa ya kufeed watoto. Kanyari ana care about Kawira. Why do you make Kawira kukuja kulia kwa live akiomba and yet unaweza peana pesa kwa vitu za kijinga? It's just a question naulizia. Sina hard feelings. Mjue hapa mimi nikiulizanga vitu mnasema Gigi ako na wivu, Gigi ako na sijui nini. Mnafanya vitu baadaye tukija tukiongea mnakuja mnaturushia mawe. Kwa vitu zenye mnafanyanga hapa, internet never forgets. Yani Kanyari Ako na 300,000 kupea manzi wa Mombasa afungue wine and spirit, but Kanyari ana hiyo pesa kupea Kawira mwenye anafanya kazi ya Mungu. Kanyari ako na pesa ya kupea manzi wa Mombasa 300,000 kufungua wine and spirit, but ana pesa ya kupea Kawira mwenye anafanya kazi ya Mungu. Okay, tukichangia Kawira leo, tupea hata Kawira 3 million. Do you think that 3 million is gonna be enough? It's not going to be enough. Na pesa ya iPhone, but ya kulisha watoto, si ndio tukuje tulishe watoto. Guys, from today when you start something, make sure unajua venye unaianza na utaimaliza. Cause we are really tired of you people coming hapa kila siku mnaomba pesa. Cause many people wanasuffer hapa. You they are taking your money. Hujui ataongeaje na huyo mchawi. Mchawi atamwambia utakuwa unafanya vitu fulani, tutakuwa tutachukua madamu ama nini. We are scared. I'm very scared of giving out my money to people. If you are not scared kupeana pesa zako, that is you. Mtu ame struggle, mtu anachapa shift mingi kabisa, anakuja anajitolea pesa yako anakupea, alafu wewe umekaa chini umetulia, you want easy money. That's the reason why mnaona money, pesa za bure haziendangi mbali. Pesa za bure haziendangi mbali. For example, wasichana wenye mko Gulf, mnalala saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Even you are not sure if you'll go back home. Unakuja unachangia mtu fundraising. Mtu amekaa chini, mtu amekaa ametulia tu. Mtu ametulia tu, ndio unaingia unampea pesa. Sasa acha niwaambie, mang'ombe na maumbwa zitafanya kazi kuletea watu pesa wenye wametulia. And that is it. Mimi nilisema I will never ever give my money out. That's rule number one. Nilikaa chini nikajiita mkutano na nikasema I won't do that. Sitafurahisha mtu, sitafurahisha mtu. Kawira kwa organization siwezi mchangia. Mutachanga, nitasema guys mia mia twende, but sitachanga. Guys, do you think to make money is easy? Do you think to make money is easy? Tell me why you're suffering. Uko abroad unahangaika. Unahangaika, unapata shift, you pay a lot of bills. Then una come up TikTok, una show off that you are rich. Back home in your village, muna suffer, mnakunya kwa choo ya gunia. Tell me why. Tell me why you are taking responsibility for other people. Wewe uliletwa na mamako kwa hii dunia kukuwa slave working for other people. Unahangaika, wenzenyu munaenda munahangaika, munaleta pesa, watu wengine wanaweka glass, wine ya glass wanakunywa. Usiku wanasema thank God I've made a lot of money. Wanalala. Kesho asubuhi wanaamka, they prepare themselves, wanakuja kwa kamera, you give them money. Watoto wako wanakuja kuhangaika, hawana chochote. Social media mtakuja kujiua juu ya kujipendekeza pendekeza. You guys, you gonna suffer.
Unataka ujipendekeze in all the world that you have given it out. Nijikute ati Kawira weka namba na kupea. Kawira, I'm not responsibility for those kids. Venye ulianza na hao watoto, continue mama, I wish you all the best. But make sure uko under registered. Hiyo organization yako imeregistiwa under the government of Kenya. If not that, Kawira, you rot in jail. I'm telling you for free. If anything happen kwa hao watoto, you rot in jail. Kawira, I'm telling you. And nobody's gonna rescue. Nobody's gonna rescue Kawira. Nobody's gonna rescue. I'm telling you for free. Yenye watu hawezi kukuambia. Namwambia ukweli. Utaangaika, utaangaika kwa jela. Wacha mtoto ateleze kwa hiyo stairs. Na una hata hujui mzazi wake ni nani, hauna makaratasi. Utakuwa kotini. Na tutakuwa tukikuwatch. Kusaidia saidia ni si vizuri. Kusaidia saidia, kusaidia. Utasaidia hata mtu akikufa atasema wewe ulimtoa sadaka ndio utajirike. Watasema wewe na Kanyari mnatumia watoto kuwaua ndio mtajirike. Words zitakuja kutoka kwa mdomo za watu and you'll never stop people to talk. Niambie. Nataka niseme na nyinyi guys. Tell me, you wake up in the morning. Unafanya kazi 10 good hours. Sometimes, okay. If you want to know what is life, tafuta kitabu kama 10. Guess what? Kila mtu alitoa opinion yake, Gigidola alitoa opinion yake, kila mtu. Kolo akakuja, mimi nikamwambia Kolo, enda huko uangalie kama ni ukweli tumchangie. Kolo akasema hawezi enda. Senje nimeona. Kolo akasema aendi. Kila mtu akatoa opinion yake. So guys, watu wakaanza kusema tuma namba tukuwekee, kila mtu akatoa opinion yake. Mimi nikasema kama mchangii pia mimi si mchangii. Na mimi nikampea advice nikamwambia, sasa unaona wakati ulikuwa una pesa au kukuwa una save. Sasa angalia, nikamwambia sasa unaona ujifunzie kwa hii mambo. Because msichana alisema those they are my friend. Kumbe msichana hataki usaidizi, msichana anataka kuona who are my friends. Faith Peter, me I know Faith Peter. Faith Peter anagawanga unga. Guys, fear these people. Fear these people. Faith Peter wanapeananga unga. Fear these people. Faith Peter is my friend. But this message, I'm not referring to her. But I'm trying to be open. Ogopa watu wenye wanagawa unga. Wacha niwape challenge ya unga. Mimi nikitaka kupea mtu kitu na making sure nimepea Lau. Lau shika peana cause I trust Lau. Atapeana. But these people wana pretend that wanapeana unga. Ati munakuanga mnatuma new plate, we know, but eti Faith Peter akasema ati Mungu ameniguza tu Nyakwar, Mungu ameniguza tu Nyakwar, nipandishie watu watatu niwape soso. Guys, mnasikiza hiyo story? Na huyu ako hapa juu anahitaji rent na amekuja kujaribu hawa marafiki zao kina Nyakwar na wengine aone kama they are true friend. Niliuliza Faith Peter, hiyo 300 yenye unataka kupea watu wengine unga Na huyu amekuja kuomba, anataka wamsaidie rent. Si uchukue hiyo matatu umpe. Faith Peter aliniambia, Gigi, siwezi peana pesa yangu penye mimi sitaki, na peana penye roho inataka. Mimi nikamwambia it's okay. Alafu ati Mungu amenionyesha tu anapeana mia, alafu anasema Mungu akufungulie Mungu. Guys, siku yenye mtakuja kuamka kwa hiyo akili yenu hiyo. Hiyo akili yenu mbovu, the day mtakuja kuamka na mkuje mjielewe nyinyi nani, ndio mtaenda mbele. Msichana kidogo kidogo alisema I wanted kuwajaribu nione who are true friends. I have a lot of enemies. Wengine nimekuwa nikiwasaidia, mkikuja kwangu nikiwasaidia. Msichana akawafungulia kamera. Hii ni nyumba yangu. I'm in my house right now. Na nyumba yenye najenga. Hey, ikaanza kuwa mshano. Msichana akaambia Faith Peter, hiki kimwanamke sijui kinakaje kinapeana mia mia, wakaanza kurudishiana maneno. Aira umbwa takataka malaya mzee. Aira, teremusha mkundi yako kwa guest yangu kumanina, and don't ever kwa maisha yako kutuma guest kwa live yangu. Okay Aira? Lau ni bloke Aira. Aira, nothing you're adding on my life. Wewe ni mjinga kumbafu, toka kwa live yangu. Kinyi utakuja kuniambia Gigi, nimeuza mkundu, angalia nimenunuliwa iPhone. Hey. Toka, enda tafuta mahali pengine penye utaenda ujisifie sifie ya watu. Ona kwangu, hapa ni kwangu kila siku. Aira, wewe ndio mwingine. Unalala, unafanyiwa nini? Unafanyiwa majanga mapya mabaya mabaya. Angalia Gigi, niliuza mkundu nikanunua iPhone. Nikikupandisha hapa nini unakuja kuniambia kama si vitu za kijinga kijinga? Kulala kwa Airbnb ukitudanganya venye ni kwako. Toka uende ukaambie uko wajinga weza. Enda tafuta muitige mwenzako mpige na hiyo story. Toka hapa. Wakatusiana. Sikiza, sikiza venye hii word huyu msichana waligombana. Huyu msichana akaambia Faith, mimi nyumba yenye najenga hawezi pata. Faith Peter akasema, hii si yenye tuko hapa hatujajenga, ati Cindy nyumba yenye unaishi si yako, sijui chini nini. Mimi nikafungua nikasema penye naishi ni kwangu. So these people, they don't want you like here TikTok tumerealize you need to be maskini, kuwa chini, competition. Sasa Faith Peter anatusi huyu, na Faith Peter few minutes ago amesema I don't sleep, I have camera on my shops, I see how my business inaenda, unaniambia nini? Mwingine akikwambia kona nyumba unaumwa, lakini wewe unamwambia venye uko na business zako unazirun, alafu hutaki kuona. Hapa TikTok mko na masifa, masifa yenye iwasaidii. By the way, that is what happened yesterday. Hiyo ndio ili happen jana. Mpaka jana nikajua landlord wa Cindy, nikamwambia hi. Hello, I'm a Cindy's landlord. Cindy is living in my house. Mimi nakwambia TikTok, pressure ya TikTok hapa. Pressure ya TikTok hapa. Na landlord wa Cindy alisema pale kwa Nyakwar, you cannot stay in my house 3 months without paying even me. No, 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 no. Business is business. Na nilipenda hiyo word. So tell me why when you have your goods, when you have everything, unakubali kukuja kudisrespectiwa hivi. Wacheni niwaambie kitu moja yenye mnafaa mjifunze. Wewe endelea kujipendekeza hapa, itakukost. But hii word nawaachia nikiwaambia, siku yenye utakuja upate shida, hata Yako mwenye ulikuwa unampea 100 atakusahau, atakukanyaga. And people will come to help you. Si wale marafiki wenye unakula nao, si wale marafiki wenye unaita mkikata nyama mkikula nao. Watu wenye watakusaidia ni watu tofauti, hata wewe mwenyewe utashangaa. And this is the reason why nawaambia learn how to save money. Learn how to save money. Imagine you working, you are getting money, unapea mtu anakaa anajizungusha hivi kwa kiketi. Do you think me I cannot afford to buy hiyo viketi yenye watu wana streamia wakizunguka? Because I don't want it, I don't need it. Pesa yangu iko na kitu ya kufanyia. Sina pressure ya kushow off. Sina pressure ya kushow off. Ama nimekalia kwa stool, nimeingia live yangu na plastic juu mimi sinanga glasses. Mnafikiria sina glass? 'Cause I live simple life but legit. Wewe enda uoshe Mwarabu vyombo, umalize kuosha Mwarabu vyombo, mamako anahangaika akifulia watu manguo, wewe ukipata pesa ni unafurahisha watu wengine. Kwani ulizaliwa ukuje ukue responsibility ya watu? Wewe si responsibility ya mama yako, but it's better you take care of your family than taking care of outsider. Wewe unatajirisha watu, mamako akubeba miezi 9 akihangaika na wewe ili ukae vizuri, bado mamako kwa hiyo age anafulia watu, wewe unachukua pesa kutudanganya hapa wenyewe tajiri. Ndio maana mnaona mkifika nyumbani amwendangi makwenyu, mnaishia kulala kwa mahoteli. Utaendaje kwenyu? Utaendaje kwenyu? Utatuone hata heri Cindy ni hiyo kuingisha chukamba, akienda kwao ako proud. This is our home. What about you? Yani mimi ni work hard nilete pesa nikupe wewe, wewe uende ujitembelee ukue vizuri. Yani mimi Gigi niende nifanye kazi nikuje nikupe wewe, wewe uchukue pesa zenye nimekupea upeleke kwa muombaji. Na mimi sijui hiyo pesa nimekupea upeleke kwa muombaji. Mumeongeaje na muombaji? Ama muombaji amekuambia ndakuwa nikichukua damu ya mafans wako? Think twice. Nyinyi mnapeananga pesa ovyo ovyo. Unafanya kazi ukihangaika, pesa zako hauoni penye inaenda. Unafanya kazi ukihangaika, haulali. That's the reason why wanasema watu wa majuu ati ni mafietu. Si mafietu. They are overworking. But wakikuja Afrika they are suffering. Umekaa sijui how many years huko nje ukifanya kazi, hata ukienda kupack manguo you don't even pack your perfume because uko busy unapack vitu venye unapelekea watu. Ujifikiri haujipendi. Unaosha vyombo, Mwarabu anakupigia kelele, unarudi Kenya utatufungulia live utuambie venye ulikuwa unafanya kazi huko Uarabuni tukikuchangia juu uli waste time yako. Na niliwaambia kuna watu, na the worst part, hao watu wanawaambianga live and direct, mutatulipia nyumba na mutatulisha na wengine watoto wao wanalipiwa school fees hapa. Ati mtu anajitolea, ati nimejitolea nalipia mtoto wa fulani school fees. Kumanina. Unalipia mtoto wa watu school fees na huko kwa village yenu there is somebody anahangaika hata endi shule. Charity begins at home. Sometimes inafaa unatoa. Wewe kila siku unaongelea mtu, wewe umbwa Dr. Love mkundu wa mamako, wewe mtoto wa malaya wewe. Wewe sasa unafanya nini hapa mwanaume mzima? Si uende kazi. Mimi ni mwanamke nimekaa chini. Wewe si ungekuwa uko kazi. Ni nini? Kwanza una bibi. Imagine unaniuliza kila siku naongelea watu. Naongelea watu kwa sababu mimi nimeshamaliza kazi yangu. Mimi nishamaliza kazi yangu. Wewe uko kazi. Wewe sahi wewe the only prime namuuliza usahi anafanya nini hapa? Mwanaume mzima makende kilo 6. Bado ukue kazi sahi. Hivi ndio wewe unafanya watoto wako sahi, bibi yako umeweka kwa nyumba ya mabati. Uko hapa TikTok.
Mwanaume mzima tumemaliza kazi sahi, kwani uko Ulaya na profile kama sura ya Illuminati? Unaniambia nini? Nyinyi ndio wanaume, nyinyi mnaenda mnaambia watoto watu I love you so much. You are the only woman that I love you. Passport una, ndege hujaipanda. Alafu mwanamke mjinga mwanaume anakuambia I love you, you are the only woman that I love. Ali experience wapi? Hajai hata kwenda kwa airport. Amekutana na hawa wanawake wote wapi ndio akuja kuambia you are the only? Kazaliwa Kenya, amekaa Kenya. Unapata hata mtu amezaliwa Nairobi hajai kanyaga Mombasa. Lakini wakizunguka hivi na hakuna penye utawapeleka. Reason why wanasemanga ati watu wa majuu ni mafyetu. Watu wa majuu si mafyetu. Watu wa majuu wako pressure because they want to show them that hao ndio wanajua. Watu wa majuu si mafyetu. Na watu wa majuu niko na nyumba majuu, mortgaging. Pesa ukipata tax inakatwa. Pesa mimi mtu hawezi niambia ati ako majuu, ati I'm rich. Those people they investing back home. Those people they investing back home. Awa. Umeona wangapi wanarusha malaya zzzz, azza, arr, maisha yao ni ngumu. Nyinyi watu wa majuu si mafyetu. Wanaenda wanakutana na weather, wanaenda wanafanya kazi, time inakimbia, they have bills to pay. Mwenye anatuma pesa, ukiangalia nguo yenye amevaa, anavaa nguo kama takataka. Alafu mtu akikuja anakuambia look at me the way I'm dressing, you cannot afford my life. Na hafanyi kazi ya kuchoka, amekaa amerelax. Anasema the end of the year I need to buy a land. Kuna watu wako majuu, they cannot live life ya Cindy. Na si uongo. Anza, how old are you? For how long have you been in America? I've been living in America almost 25 years old. Oh my goodness. 25 years old. Coming back home. Anaenda kwa Airbnb. Unaenda unatuonesha Oriselene Hotel ati angalia. Guys, nimelala hapa. Where's your house? 25 years old in USA? Where's your house? Even you don't have a toilet? Shame on you. Tukiongea mnaanza kutuambia ati mali ya dunia. Mali ya dunia. Mwingine jana akasema ati sisi tumeishiwa kwa nyumba. Umelelewa kwa nyumba ya matope, umegrowia kwa nyumba ya matope, unataka watoto wako pia wagrow kwa nyumba ya matope. For how long have you been in America? I've been in America 30 years old. Huyo ni Big Daddy. Mtaniambia nini? Yo, I'm being here. I see my dollar. Big Daddy anatuonyesha tudola tudogo tudogo, eh? Tudola tudogo tudogo. Back home akikupostia before and after. Before kwa nyumba ya mabati. After tubo kwa manyumba za kurent. That mabibi tu. You cannot compare me with such people. And that's the reason naambia learn from them. Majuu mtu asikuringia ati amekaa ndani ya gari. In Africa you cannot afford a car. Hiyo naye mnakaa mkijua. Majuu unaweza afford gari. Utalipwa polepole, watakata kwa mshahara yako. Majuu unaweza, na shida ni tulienda nje kuchange our life. We did not go out country to show off. The reason why you left here in Africa to go majuu is to change back. To change. Kama una feel like life yenye unaishi majuu is the same life unaishi ungekuwa unaishi Afrika. Kwa nini uko majuu? Ulienda nje kuchange your life. Wewe umeenda kushow off. Big Daddy. Oh God, I gotta fight.
Big Daddy, I have iPhone 16, I have iPhone 15 and I have iPhone 17. Sijaoneshana hata kwa kamera. But I'm regretting why I did not get that money. Hizi ma surprise, I don't like it. Wangenipea hiyo pesa ningekuwa nimeinvest. You understand? Big Daddy, yo Steve, man, iPhone 17, yo, is just good. And that's the man utapata mtu anataka kumpanulia mguu azae na yeye. Are you kidding me? Sijasema lifestyle. Kila mtu ako na lifestyle yake. But ukipatana na mimi na unaona lifestyle yangu si nzuri, kuwa tu na mimi, but don't copy my lifestyle. You went back, you honor, you went to that country to change your life. You went back to, I don't know how to speak English. The reason why ulienda Ulaya ni work hard ukuje ubadilishe nyumbani. Ukuenda Ulaya uende ubadilishe, you are foreigner where you are. Hata ukikuwa umezaliwa America, uko na makaratasi, still you are foreigner. East, west, home is the best. Ati mtu anakuringia. Guys, acheni niwaambie. Having a car is not achievement. Having phone is not achievement. But having property is achievement. Because one day you lose your job. Utakuwa na kakitu pale, utasema wacha niuze. Mimi nikipiga hesabu, nikichukua gold bar zangu kama mbili niuze, hiyo ni pesa. Hata niende kwa bank nipeane, watanipea loan because I have the receipt to show how much I bought it. For you, what do you have? You'll tell us the level that you have, you are being gifting people. The level that you have is not helping us. Is useless. It may benefit the person you gifted. It may benefit TikTok. What about you? The money that you are giving here out, unapata nini in return? Many people, they are suffering back to your home. Ukinunua hata 50 by 100, upande miogo, upande ndizi, upande mahindi, you'll be super proud of yourself. But there's nothing inauma, you go back home una anything. Na kenye inauma, you are helping somebody, no huyo mtu mwenye unamsaidia ananunua gorofa, we ndio una work, we ndio unafanya kazi. Mwenye ametulia analala vizuri, wewe unalala kwa kitanda unajikuna kuna, na huyu mwenye amekaa analala vizuri. Akili yako iko unawazimu. Na wacha nikuambie, matajiri hawapeanangi pesa ovyo ovyo, masikini wanapeananga pesa kama wajinga. Mtu mwenye anajua amechokea pesa yake hawezi kupeana kwa ujinga. Mark my word. Poor people, they show off. Rich people, they are silent. Are you okay? Thank you so much. Imagine wewe uko Ulaya, ukikuja Kenya una rent gari. Cindy mwenye muna akibega kibega anatembelea area. Wewe umetoka majuu una land. Hey, Baba Talisha, kuja unichukue kwa airport. You don't have even your car. You don't have even your car, but you are busy showing off. Baba Talisha. Bisayo. Huyu anaitwa Fitman, ako sijui anaitwa sijui Fitman ama sijui ako nani. Truth job, mimi naongea ukweli. Huyu fit, huyu mwenye anafanya gym sijui ako Dubai ama ako sijui ako wapi. Alikuwa na kesi ya magari, sijui alirent kahaya. Ako level ngapi? Ati ako na pesa. Akifika Kenya na haya magari, ana gari yake. Anyway. Lakini Gigi akiongeanga, Gigi anakuanga mbaya. Mnasema anaingilianga maisha ya watu, anachunguza watu, ako ka eki. Kumbe pia ni kadama. Anyway. When I talk, they'll say that I'm talking bad. When I say anything, Gigi ako na mad feelings. Imagine me sina hard feelings. Listen. Nobody. Kuna watu matajiri hapa.
Yesterday nimekuwa kwa Lady J. Wacha niwapee for example. Nani alijua kama Rachel Otuoma? By the way, wacheni niwaambie, ngoja kwanza. Do you know some people, they are not happy about Rachel Otuoma? They are not happy. They are not happy. Wewe niambie, do you think hizo endorsements taki kuprotectix sasa protectix ama crotzer whatever. Kama Rachel Otuoma anafanya endorsement na analipa pesa poa akanunua nyumba ya 8 million. Kawira kilichokupeleka it's funny. Kilichopeleka Kawira enda kuchunga organization ya nini? Guys, endorsement. Lola, hao watu wa matakataka ni kina nani? Ama ni engineer? Guys, sikizeni. Kama Rachel Otuoma ananunua nyumba ya 8 point something na Rachel Otuoma huyu wa juzi hapa, Rachel Otuoma huyu wa juzi hapa, sijui kama mnapata pointi yangu, amenunua nyumba yake ya chini, alafu wewe umekaa 25 30 years majuu na una hata shamba hata kacho. Wewe ukitoka Ulaya unaenda kwa hoteli, watu wanaendesha magari zao, wamepark kwa macompound zao. So me, wewe mtoto wa mjinga, una akili, unatoka Ulaya unaenda kwa hoteli, una rent ya Airbnb, alafu unatuonesha hata una adabu, unatuonesha Airbnb house tour ya Airbnb tour as if it's yours. Is it yours? Is it yours? Is it yours? Na uko busy unatuonesha and I'm paying, guys, I'm paying for 1 month, I'm paying 200,000. Wakati wanawaambia kuna mashamba za 150, kuna mashamba za 250, kuna mashamba za hiyo pesa inaenda kulala kwa Airbnb, sukalipie ununue shamba. Ukipiga hesabu unakuja kwa Gigidola, unakuja kupea Gigidola 100,000, si uchukue hiyo pesa ununue matofali. Hata si uchukue uweke kitu fulani. Pole pole ndio mwendo. Mnataka pesa za haraka ndio mnaumia. Pressure, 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 pressure. Pressure. Ati sasa wewe juu uko US, uko UK, unakaa kwa hiyo kamera, unachagua ulipie mtoto wa Gigi school fees, umbu wa wewe. Kwani mimi mama yake venye nilimleta kwa hii dunia siku anajua venye anafaa ende shule? Is it your responsibility? Uchukue ati unanilipia mtoto shule. Na mnakuwa na kujipendekeza by the way. Na watu wenye wanajipendekezanga ati wanapendanga pesa, they are not like that. And especially sijui kama mmai realize, hao watu wanakuanga live wanajifanya tu wanaombea watu wengine wasaidike. That is their business, because mkimpea 20,000 atapeana 10,000 atabaki na commission yake. Ati mtu anasema ati you know kwa kamera. So guys, I'm going to give Gigi Dollar 30,000. Anawashika akili kuonesha ati ako na ropo anatoa. Yeye ashapiga hesabu yake. I'll show people that I'm good. I have clean heart. Ni selfish ule mkubwa. Those people, they are big selfish. Wanajua kushika akili ya watu. Game ya tao tunawajua. Unaona, oh my goodness. She's having good heart. Ati she's clean heart. Which clean heart? Where? Where have you seen a beggar begging, a beggar, a beggar? Somebody's begging and somebody's giving out. It's showing people, amashika akili kuonyesha kwamba naomba napewa na wapea, lakini target yake ako na ile kubwa.
And by the way, acheni niwaambie, kuna watu wako na pesa waongei hapa. Nywele yangu inakaa aje? Kuna watu wako na pesa na waongei, wamenyamaza shu hivi. Hey. Watu wako na pesa wamenyamaza hivi. Nakuja. Guys, take 2023 up now. Angalia Lady J. Si Lady J. Angalia Lady J, then uniambie. Angalia Lady J. Tell me. Tell me about Lady J. Acha hata leo nivae brand yangu jamani. Let me today put on my brand. Gigi Dollar the brand Gigi. Mnaniona? This is my brand. And this was my dream. I always dream to have my own brand. I fight hard to have my own brand. And I'm super glad that people, they are wearing my brand. Not even kila kitu Mungu akisema uta make it, uta make it. Guys, let me take you back kidogo. Angalieni Lady J 2023 na Lady J wa sahi. Lady J tulikuwa naye kwa kamera hivi. She's a smart woman. I really love her steps. Anavaa nguo ya washiere. Lady J anavaa nguo ya Lady J anavaa nguo ya washiere ule mama. Nguo za Lady J zikienda sana ni ya 200. But classy. I was like, Lady J, are you back in UK? She said, no, Gigi, I'm here in Africa and this is my house. Then you'll find somebody anasikilia wivu Lady J. Muulize Lady J, enda tu DM yake mzee Lady J, how did you make it? How did you make it? Because sometimes you get money and you don't know how to use the money. Sometimes you receive the money, but you don't know how to use the money. Guys, you have to know that pesa ni shetani. Pesa ni nini? Pesa ni shetani. Utakuwa una pesa, unasema nikipata pesa nataka nifanye kitu fulani na fulani. The moment pesa itaanguka kwa mkono yako, watu watoto kwa washakuroga. Umepata ka 100 yako, ulipanga ndanunua jiko ya kupika chips, ndanunua viazi. The moment pesa inakuingilia kwa mkono, nga, macho yako umezibwa macho, inakimbia inakuonyesha Mwiti, nakutumia 50,000 upe watu unga. Mwiti, nakutumia 30,000 upe watu unga. Umetuma 50 huko kujionesha. Umekuja umetuma 30,000 kujionesha. The end of the day umebaki na ngapi? 20,000. 20,000 nakusaidia nini? Ah, tusemezani tu ukweli. Si mnaona leo mimi nawaambia me, you know some people they always take me like a primitive girl, eh? They know that mimi sometimes, let me tell you guys, kizungu naye najua kuongea. I'm a simple girl with a simple profile if you don't know. Na mimi siwezi kakuja kukuambia kenye sitaki ujue. Mimi nakuambia kenye nataka ujue. But kenye wewe unataka ujue kutoka kwangu siwezi kukuambia. Because first of all, my movement nakuanga silent. When I'm traveling, I don't tell people when I'm traveling. Why should I tell you that I'm traveling? Is it your concern? Why should I wake up like, oh guys, I have a flight. I'm getting my flight to China. So what? Nikwambie nisaidie nini? Nothing. Wewe uko hapo na macho ya kumaneno unaniangalia unanitumia accident. I always post when I always post when I've reached. And when I come back, I post when I've arrived. Nimekalisha mkundu chini. There's two different things that I do. When you follow those movements, you'll go far. Oh, I'm pregnant. Why are you telling us you're pregnant? Za! Mtoto atupigie kelele. There is some things you should learn how to keep like a secret.
Ndio maana uendelee, Mungu amekupea chance, wewe unakuja unatangazia maacidic. Hapa TikTok many people, they don't want to work. They want just to sit down, kina Gigidole ndio wafanyie kazi wawaletee. I said enough of that because I'm not going to do that. I came to realize many people, they hate me. Kwa sababu walikuwa wanafikiria is my first time ati nimekuwa China. They wakakuja wakaanza kuwa my enemy. Girl, amelala na carrot. Right now Lady J anafungua kamera, anawapea tour house. This bungalow. It's a bungalow, right? It's a bungalow. Yes, bungalow, yeah, bungalow. Imagine Lady J, the woman that she was living in the UK, right now she's having 200 acre, she's sitting kwa nyumba yake na anajua venye alipata pesa na akajua venye anaitumia. And guess what? Imagine anakaa ni kama mwenye ako majuu. Eh? Ni kama mwenye ako Mayolo. Alafu amepark number plate ya amepark hapo gari. Afa anasema, "I don't want to show you guys number plate. Sorry. I'm like, oh, sorry. I don't want to show you guys number plate. I'm sorry." She's doing well. She's doing good. Na anataka kukuja to stay back home because she's, oh my God. Lady J, you are doing amazing. And yesterday I was super proud of you because I saw rich aunties wenye pesa, malandlady walikuwa kwa platform yako akiongea. Wewe wakati watu wanaongea kuhusu ma investment zao, watu wanaongea kuhusu property zao, wewe unaongea kuhusu the level and the people you have supported. Kumanina nini? Unawazimu nini? Alafu baadaye unakuja kusema narogwa, na kuroga jamani. Wewe wakati wewe uko na pesa, wengine wanafanya maendeleo. Wakati watu wamekutana kwa meeting wanasema, "Oh my goodness, Lady J, can we go to Zanzibar? Oh, no, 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 we have to go to Paris. Oh, no, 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 Lady J, oh my goodness. No, I've been in Paris. No, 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 I've been in Germany." Watu wanaongea, wanapanga kwenda. "No, let us go to South Africa." Wewe hauna mahali pa kwenda. Ni shift utatandika, ni shift utachapa, ni kazi utachapa. At the end of the day ukipata salary unakuja, "Gigi Dollar, I want to give you 20,000 upe watu unga." Anyway, yeah. Oh guys, hey, God, oh, God, oh, God. Oh my God. Yani hapa TikTok, yani mnanunulia mtu gari na mnampelekea kwa makanika gari, mtachanga pesa ya mafuta. I'm like, oh God. Yani nyinyi ndio mnanunulia watu gari, nyinyi ndio mnawekea mafuta, nyinyi ndio mtawapeleka mpaka kwa village, na nyinyi ndio mtawapea pesa ya chakula na mahali pa kulala. Guys, can I hear amen? Can I hear amen? Alafu the end of the day watakuaddress kwa hiyo nyumba yako ya mabati unalala. Imagine your kids eating sukuma, you're making other people wanakula meat, wengine wanachapa glass ya wine. Wewe hata maji ya kukunywa unachukua maji ya tapu ukichamusha ukikunywa. Hata maji ya chupa hujawahi kunywa. Kazi yako ni kuboil maji na kuweka kwa mtungi na kukunywa. Can I hear amen? If that is your future and your destiny, receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Ulizaliwa na mama yako kuleta kwa hii dunia uhangaikie watu. Wewe mama yako alikuleta kwa hii dunia ukahangaikie watu. Kukuja kutudanganya venye uko na pesa, ukifunga kamera unahangaika. Unajikuna kuna hata una ile kiti ya kuweka kwa mgongo, kujikuna kuna kwa mgongo, you don't have it.
Ile stick ya kujikuna kuna kufikisha, you don't have it. Ni kuita mtoto wako, "Hey Gaki, kuja nikuna kuna kwa mgongo." Unatudanganya hapa venye uko na pesa, ukikuna kuna matako inatoa unga. You'll fake us, you'll fake in camera when you ukifunga hiyo live ukikuwa peke yako, depression inakung'ata una. Gigi, ukikuja kana Gigi, Gigi, you know what? Gigi, you know everything. Ni wewe mwenyewe ulijitolea kujionyesha wewe ni tajiri. Na hapa venye wewe ni tajiri utasaidika aje? Cause you show people that you have money. Kwani ulitoka hapa ukaenda US kukua gavana wa huko? Pewe penye huko huko unafanya kazi, pewe ni mtumwa tu. And let me tell you, life, okay, life in Africa is expensive too. Life in abroad is expensive, but East, West, home is the best. When you live in Africa, unaweza enda kuomba jirani chumvi. Mayolo, unaomba nani chumvi? Unaomba nani chumvi? Hakuna mwana unaomba chumvi. Ni wewe utachukua pesa yako ujinunulie chumvi. You stay alone. Ati hao nakujanga kutoa stress yangu TikTok. Unatoleanga stress yako TikTok. We mbwa unafanya kazi, we ni mbwa unasanya pesa zako, mimi Gigidola nimetulia, hizo pesa zako utaniletea na nitazikula. The end of the day unahangaika. Some people you give them money. Those people hawayuko real. Those people, they are not spirituality. Those people wanatumia nguvu za giza. Mnawapea pesa, wanaenda kwa nguvu za giza, wanaenda wanaelewana na wale, you'll be working for them until unakufa. Sometimes giving people money is not good because you don't know umepea nani pesa, haujui hao watu wakienda huko kwa mavitu zao, haujui ni vitu gani wanakuanga wameshirikiana nao. You don't know the agreement wanakuwa nao. That's why most of the time you are suffering. Una work hard. Hata ukai, hauna time hata kukaa chini ukunywe kitu, hata ukunywe soda baridi, hata ukunywe maji baridi, hauna hiyo time. Because you are taking care of responsibility ya watu wengine. You are not taking care of your responsibility or your kids' responsibility.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.